And do you well in the name of Jesus. Second Chronicles number 7. I'll read from verse number 13. Do you have a good interpreter in this house? Do you have a good interpreter in this house? Kindly. You don't have an interpreter in this house? Grace, you are not an interpreter. Eh? You are not. I thought you said you are. Can you try? Today our interpreter is not in the house. She was invited somewhere and she's not here with us. So, hallelujah, hallelujah. Is that one working? Can you check? Yes. Is it working?
Yes.
Thank you. So, Second Chronicles number 7.
Mambo ya Nyakati.
Punguza tu in a very low tone, kindly. I'll read from verse number 13.
Nitasoma kuanzia mstari wa 13.
And I want you to be very much attentive to this message.
Na ninataka uwe makini sana kwa ujumbe huu.
The Bible says, if I shut up heaven that there be no rain.
Biblia inasema,
That's, I don't know, someone with a Bible, Swahili Bible, kindly. Asisa. Mpe yeah. Amen. God bless you.
Nashangaa unaniletea hiyo kitu ndogo.
If I shut up heaven that there be no rain, 7 from 13.
Inasema hivi, wakati nitakapofunga mbingu ili isiwepo mvua,
Or if I command the locusts to devour the land,
au nikiamuru nzige kula mazao ya nchi yao,
or if I send pestilence among the people,
au nikituma tauni miongoni mwa watu wangu,
if my people which are called by my name
kama watu wangu wanaoitwa kwa jina langu
shall humble themselves
watajinyenyekesha na kuomba
and pray and seek my face and turn from their wicked ways,
na kuutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya,
then will I hear from heaven,
basi nitasikia toka
toka mbinguni,
mbinguni
and will forgive their sin
na nitawasamea dhambi zao na nitaponya nchi yao.
and will heal their land. If I shut up heaven that there be no rain,
Iwapo nitafunga mbingu isikuweko na mvua,
if I shut up heaven that there be no rain,
iwapo nitafunga mbingu kusiwepo na mvua,
or if I command the locust to devour the land,
ama nikiamuru nzige kula nchi,
or if I send pestilence among my people. You have a Swahili Bible there. Unajikunaje?
Amen. Amen.
If I send pestilence among my people, nikituma tauni.
Ama nikituma tauni kwa watu.
God is saying this.
Mungu anasema hivi,
If he sends these people,
kama
if he sends these things
iwapo nitatuma vitu hivi
among my people,
kwa watu wangu,
there is a solution.
kutakuwa na suluhisho.
Whether the locusts have come,
Iwapo nzige zitakuja,
whether the heavens have been shut, there is no rain.
iwapo mbingu zitafungwa isikuwepo mvua,
Whether there is a pestilence,
whether kutakuwa na tauni,
no matter what will come,
haijalishi ni nini itakuja,
This is what God is promising.
Hili ndio Mungu anaahidi.
If my people
Iwapo watu wangu
that are called by my name
wameitwa kwa jina langu
shall humble.
watanyenyekea.
The key word is humble.
Neno kubwa hapa ni kunyenyekea,
And that's where I really want to focus on.
na hapo ndio nataka nisisitize
Humility.
kunyenyekea.
That's the first word that God is talking about.
Hiyo ndio jambo kwanza Mungu anaongelea kulihusu.
If my people will humble,
Iwapo watu wangu watanyenyekea,
it does not matter
haijalishi
what they will be going through.
chochote kile ambacho watakuwa wanapitia, haijalishi
It will not matter the greatness of the problem.
ukubwa wa shida,
It will not matter
haijalishi
the severeness of the situation.
uchungu wa hali hiyo.
But if God can detect an atom of humility,
Lakini iwapo Mungu atachukuliwa katika ile njia ya unyenyekevu,
ikiwa ataona,
ikiwa ataona,
if he can detect an atom of humility in his people,
ikiwa ataona ile unyenyekevu kwa watu wake,
then there is a solution.
kutakuwa na suluhisho.
The problem with the church
Shida na kanisa,
is that there is no humility
iwapo hakuna unyenyekevu kwa watu wa Mungu.
among the people of God. The devil came into the church
Shetani ameingia makanisani
and took away humility.
na akanyakua unyenyekevu.
The churches and believers are operating in pride.
Waumini na makanisa wanatembea katika majivuno.
Without humility, there can never be true repentance.
Bila unyenyekevu hakutakuwa na
True repentance.
bila unyenyekevu hakutakuwa na ile ukweli wa kutubu.
It all starts with humility.
Inaanza na kunyenyekea.
Are you humble before the Lord?
Unanyenyekea mbele ya Mungu?
Are you humble before the Lord?
Wewe ni mnyenyekevu mbele ya Mungu?
Where is humility in church? Do we still have people that can still humble, fall on their knees before the Lord?
Bado kutakuwepo na watu ambao wananyenyekea kupiga magoti mbele ya Mungu.
People that can wholly surrender to God.
Watu ambao watajiachilia mbele ya Mungu.
People that can forget everything for the sake of God.
Watu ambao watasahau kila kitu kwa sababu ya Mungu.
People that can ignore situations.
Watu ambao wataacha shida zingine.
People that are broken before the Lord.
Watu ambao wamevunjika mbele ya Mungu.
These are the people that God is looking for.
Hawa ndio watu ambao Mungu anatafuta.
The heaven is looking for humility.
Mbingu inatafuta unyenyekevu.
If my people will humble
Iwapo watu wangu watanyenyekea
and seek my face and pray and leave their wicked ways, then I will come from heaven.
na kutafuta uso wangu na kuomba na kuwacha njia zao nitashuka, nitakuja, nitashuka nitashuka toka mbinguni.
I will come from heaven. The problem with the church, people are suffering, but they are not ready to surrender.
Shida na kanisa, watu lakini hawako tayari kujiachilia.
People are suffering.
Watu wanaumia.
People have been caught captive by the devil.
Watu wameshikwa na shetani.
People are going through situations,
Watu wanatembea katika mashida,
but they are not ready to surrender.
lakini hawako tayari kunyenyekea.
They are not ready to humble.
Hawako tayari kunyenyekea.
My brother, you will not die if you humble.
Ndugu yangu, hautakufa.
Humility is not foolishness.
Unyenyekevu si ujinga.
Humility is not weakness.
Unyenyekevu si
Unyonge.
udhaifu.
It is a time for Us to go back to humility.
Ni wakati wa kurudia unyenyekevu.
Prayer must be done in humility.
Maombi yanafanywa katika kunyenyekea.
Worship must be done in humility.
Kuabudu inafanywa katika kunyenyekea.
Everything must be done in humility.
Kila kitu inafanywa katika kunyenyekea.
When you are addressing others, address them in humility.
Wakati unaongelesha wengine waongeleshe kwa kunyenyekea.
When you are going to church, do it in humility.
Wakati unaenda kanisa, enda kwa kunyenyekea.
When you are solving crisis, do them in humility.
Wakati unasuluhisha shida, suluhisha kwa kunyenyekea.
God is looking for a generation that can be humble.
Mungu anatafuta generation ambayo itanyenyekea.
Why is there no humility among believers?
Kwa nini hakuna unyenyekevu kwa waumini?
If they will humble.
Iwapo watanyenyekea.
There are some problems that have not gone because when God looks at you, He sees pride.
Kuna shida zingine haziwezi enda kwa sababu wakati Mungu anapokuangalia anaona kiburi.
There are some blessings that departed because of pride.
Kuna baraka zilikuachilia kwa sababu ya kiburi.
There are some sicknesses and some situations that are a result of pride.
Kuna magonjwa ambazo chanzo chao ni kiburi.
The Bible says he resists the proud
Biblia inasema anawakataa wale ambao wako na kiburi
and gives grace to the humble.
na kuwaneemesha wale walionyenyekea.
If there can be humble men and women in church,
Iwapo kutakuwa na wake na waume wanaonyenyekea kanisani,
then they can serve God.
basi watamtumikia Mungu.
God can invest in them.
Mungu anaweza invest ndani mwao.
Rebuke and reject the spirit of pride,
Kataa na uipinge roho ya kiburi,
because it has locked a lot of opportunities.
kwa sababu imekufungia milango mingi,
It has locked a lot of potential for you.
imekufungia uwezo mwingi.
When God wants to use you,
Wakati Mungu anataka kukutumia, anaona kiburi.
he sees pride. When he gives you just an atom of the anointing,
Wakati anakupatia upako kidogo,
you can sing and people are getting blessed.
unaweza imba na watu wanabarikiwa.
You start walking arrogantly.
Unaanza kutembea kwa majivuno, unamea mabawa, unaweza hubiri
You grow wings. You can preach and people say, you know, my sister, I was blessed.
na watu waseme, dada yangu nilibarikiwa, ndugu yangu nilibarikiwa.
My brother, I was blessed. You start growing wings.
Unaanza kumea mabawa, unaweza wakemea pepo, unaanza kutembea na majivuno.
You can cast out a demon. You start walking arrogantly. I'm here to tell you somebody.
Niko hapa kukuambia
Every service that you offer to the Lord
kila huduma ambayo unampatia Mungu
must be done in humility.
lazima ifanywe kwa unyenyekevu.
We are learning from Jesus himself.
Tunajifunza kutoka kwa Yesu.
He was God in a human body.
Alikuwa Mungu katika ile mwili wa kibinadamu,
But the Bible says he humbled even unto death.
lakini Biblia inasema alinyenyekea hata kufika kifo chake.
But he was God.
Lakini alikuwa Mungu, alikuwa na nguvu zote, alikuwa na mafuta yote, alikuwa na neema yote, alikuwa na kila kitu
He had all the power. He had all the anointing. He had all the grace. He had everything that you can be praying for.
ile ambayo unaweza ombea.
But despite having everything, he remained humble.
Lakini licha ya kuwa na hayo yote, alinyenyekea.
Just God blesses you with just a job of a small salary.
Mungu amekubariki tu na kazi ndogo na mshahara ndogo,
You have grown wings.
umemea mabawa,
You're walking around with your shoulders high.
unatembea na mabega yako zikiwa juu.
Utaniambia nini?
What will you tell me?
Hata pasi akiendelea kuongea hivyo sita support hiyo kanisa.
Even the pastor, I will not support that ministry.
Are you giving for the pastor?
Kwani unampatia Mungu? Unampatia mchungaji?
Whatever you are giving, if you are not giving for God, then you are giving for the wrong reason.
Chochote ambacho kile unatoa kama umtolei Mungu, basi unaitoa kwa njia nyingine.
And I challenge you to stop giving.
Na leo ninakwambia hakuna haja uendelee kutoa.
Whatever service that Is not done for God,
Huduma yoyote ambayo haitafanyiwa Mungu,
then it is not worthy.
Basi hiyo si ya thamani.
Humility.
Unyenyekevu.
He humbled unto death.
Alinyenyekea hadi kifo chake.
Why do you tend to feel that you are better than the other one?
Mbona unajisikia wewe ni mzuri kuliko wengine?
What makes you feel that you are better than your sister or your brother?
Ni nini nakufanya ujisikie wewe ni mzuri kuliko dada yako ama ndugu yako?
Because God has given you the grace, you can change from Monday to Tuesday wearing a different cloth.
Kwa sababu Mungu amekupatia neema, unaweza badilisha manguo kuanzia Monday to Tuesday.
Because you are a graduate.
Kwa sababu umegraduate.
Because you have a job.
Kwa sababu uko na kazi.
Because you are born again.
Kwa sababu wewe ni mwokovu.
And there are some believers that feel, mimi si kama hao.
Na kuna wale waumini huwa wanajisikia mimi.
Pride comes before a fall.
Kiburi huja kabla ya kuanguka.
If my people that are called by my name
Iwapo watu wangu ambao wameitwa kwa jina langu watanyenyekea,
will humble, repentance didn't come before humility.
Kutubu haikukuja kabla ya unyenyekevu.
Seeking the Lord didn't come before humility.
Kutafuta Mungu haikuja kabla ya unyenyekevu.
Turning from your wicked way didn't come before humility.
Kubadilika kutoka katika dhambi haikukuja kabla ya unyenyekevu.
Because they all must be done in humility.
Kwa sababu yote yanafaa yafanywe kwa unyenyekevu.
God sees the heart.
Mungu anaangalia moyo.
And God is so much interested in the attitude more than in the action.
Na Mungu anaangalia ndani ya moyo.
He's interested in the attitude more than he is interested in the act. Bwana asifiwe.
Amen.
God checks the attitude.
Mungu anaangalia Mungu anaangalia nia kuliko tendo.
Nia. Nia kuliko tendo. Praise the name of the living God.
Amen.
Even when we are giving our offerings and our sacrifices, God looks at the motive why you are giving, how you are giving.
Mungu anaangalia nia vile unapatiana.
But he doesn't look at what you are giving.
Lakini haangalii kile ambacho unatoa.
Are you aware of that?
Je, unajua hivyo?
God doesn't look on what you are giving,
Mungu haangalii kile ambacho unapatia,
but he looks at the motive, the attitude of giving.
lakini anaangalia nia ya kutoa,
How are you giving?
Vile unapatiana
And what is the intention?
na ni kwa nini unapatiana.
You can write a check of 50,000.
Unaweza andika cheki ya shilingi 50,000,
You can write a check of 100,000.
unaweza andika cheki ya 100,000, lakini na ile nia mbovu.
With the wrong attitude. You can give your 1,000 shillings
Unaweza patiana shilingi yako 1,000
and be justified. The poor widow gave 2 penny.
Mwanamke yule maskini alipatiana peni 2,
And Jesus said she has given more than the rest.
lakini Yesu alisema alikuwa ametoa kuliko watu wote.
The attitude.
Nia.
The act that is done in humility touches the heart of God.
Kila jambo ambalo linafanyiwa katika unyenyekevu unaguza roho.
It is not about how long you pray.
Haijalishi umeomba kwa muda gani.
It is not about how long you fast.
Haijalishi umefunga kwa muda gani.
It is not about how long.
Haijalishi ni kwa muda gani.
It is about how it is done.
Inajalisha vile inavyotendwa.
You can fast for 21 days.
Unaweza funga kwa siku 21,
But if it is not done in humility,
iwapo haitafanywa kwa unyenyekevu,
then it cannot touch God.
basi haitamguza Mungu.
The way you treat other people
Vile unavyo
It really matters a lot.
Inajalisha.
Praise the name of the living.